Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi 2025 leo, ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.93 ikilinganisha na mwaka 2024. Shughuli za bunge jipya la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatarajiwa kuanza rasmi Novemba 11, 2025 mjini Dodoma, kufuatia tangazo lilotolewa na Katibu wa Bunge Baraka Leonard. Wafanyabiashara wa soko la Magomeni lililopo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa wateja sokoni hapo kutokana na machafuko yaliyotokea siku ya uchaguzi wa tarehe 29 mwaka huu. Vikosi vya usalama nchini Uganda vimesema kuwa vimemuua mganga mmoja aliyetambulika kwa jina la Christian Asmani Muganzi anayedaiwa kuongoza mashambulizi ya kuratibiwa wikendi iliyopita dhidi ya vituo vya polisi na jeshi. Huhali gani mtazamaji wa Upendo TV popote pale ulipo, karibu katika habari. Msomaji ni mimi Obedi Kikao. Na sasa tuanzie jijini Dar es Salaam. Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mitihani wa kumaliza elimu ya msingi 2025 leo, ambapo ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.93 ikilinganishwa na mwaka 2024. Akitangaza matokeo hayo, katibu mtendaji wa NECTA Profesa Saidi Ali Mohamed amesema jumla ya watahiniwa 1,172,279 walifanya mtihani huo, wakiwemo wavulana 535,138 sawa na asilimia 45.65 na wasichana 637,141 sawa na asilimia 54.35. Amesema kati yao 937,581 sawa na asilimia 81.80 wamefaulu kwa kupata madaraja A, B na C ikilinganishwa na asilimia 80.87 ya mwaka 2024.
Hivyo watahiniwa 937,581 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu nao umeimarika kwa asilimia 1.07 na kufikia 36.9, sawa na watahiniwa 422,923 mwaka 2025 waliopata daraja la A na B. Mwaka 2024 ubora wa ufaulu ulifikia asilimia 36 na mwaka 2023 niwakumbushe ubora wa ufaulu ulikuwa asilimia 27.
Mtihani huo wa kitaifa ulifanyika tarehe 10 na 11 Septemba 2025 ukiwahusisha wanafunzi wote wa shule za msingi Tanzania bara na Zanzibar. Matokeo hayo ni hatua muhimu katika safari ya elimu, kwani ndiyo inayobainisha ni wanafunzi gani wataendelea na elimu ya sekondari au kuingia kwenye mafunzo ya ufundi na stadi za maisha.
Kuhusu utoaji wa matokeo haya, nitangaze kuwa kwa mwaka 2025 kwa matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kutakuwa na mabadiliko. Tulizoea matokeo kuwekwa kwenye tovuti ya Baraza la Mitihani yakiwa na majina ya watahiniwa. Sasa kwa kuzingatia kanuni na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo baraza imesaini utekelezaji wake, matokeo yatatolewa bila kuwa na majina ya watahiniwa. Badala yake, namba za mtihani zitatumika kutambua matokeo ya kila mtahiniwa. Mtahiniwa atakayesahau namba ya mtihani, mzazi au mlezi anashauriwa kuwasiliana na mkuu wa shule ambayo alifanyia mtihani ili kupata matokeo yake.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, na sasa tuelekee jijini Dodoma ambapo shughuli za bunge jipya la 13 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatarajiwa kuanza rasmi Novemba 11, 2025 mjini Dodoma kufuatia tangazo lililotolewa na Katibu wa Bunge Baraka Leonard. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa bunge jipya kitafanyika kuanzia Novemba 11 hadi 14, 2025. Tangazo hilo limefuatia wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliotolewa kupitia gazeti la serikali toleo maalum la namba 11 la tarehe 4 Novemba 2025. Kikao hicho cha kwanza kinatarajiwa kushuhudia shughuli muhimu kadhaa zikiwemo kusomwa kwa tangazo la rais la kuitisha bunge, uchaguzi wa spika na naibu spika, kiapo cha uaminifu kwa wabunge wote, kuthibitishwa kwa uteuzi wa waziri mkuu na ufunguzi rasmi wa bunge jipya utakaoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ufunguzi wa bunge jipya utakuwa ni tukio muhimu litakaloweka msingi wa kazi za bunge la 13 likihusisha wabunge wapya na wale waliorejea, huku macho ya Watanzania yakielekezwa Dodoma kuona sura mpya za uongozi wa chombo hicho cha kutunga sheria. Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kutawala bunge kikipata ushindi wa zaidi ya asilimia 90 ya wabunge katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, na sasa turejee jijini Dar es Salaam ambapo wafanyabiashara wa soko la Magomeni lililopo katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamikia ukosefu wa wateja sokoni hapo, na hii ni kutokana na machafuko yaliyotokea siku ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu katika maeneo mbalimbali nchini.
Wakizungumza na Upendo Media kwa nyakati tofauti, akiwemo mwenyekiti wa soko la Magomeni Daudi Mohamed Dole, ametoa wito kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake kufika sokoni hapo na kufanya manunuzi ya mahitaji mbalimbali ya nyumbani, huku akiwataka wafanyabiashara kuacha kujipandishia bei za bidhaa kiholela.
Nasema hapana, hii tatizo limetoka la kwetu sisi sote. Kwa hiyo na kama la kwetu sisi sote, tusiwakamue watu kupitia kipindi hiki kigumu. Hapana, tunataka wafanya biashara, wanunuzi waje, wasiwe na wasiwasi. Hapa biashara imepoa, imepoa, imepoa kweli. Na ndugu mtangazaji, unaona watu jinsi walivyo wengi wamefika kwenye soko hili kwa ajili ya urahisi wa biashara.
Kweli soko lilikuwa limejifunga kutokana na vurugu zilizojitokeza, lakini kwa hivi sasa kuanzia jana, juzi kidogo, jana na leo hali ni shwari. Kwa hiyo tunaomba wafanyabiashara waje wafanye biashara, wale ambao wamebakia majumbani, kwa sababu usafiri unapatikana, na pia wanunuzi wasiwe na wasiwasi, bidhaa bado zipo nyingi tu, nyanya na matunda, na bei ni chipa sana, yaani bei ni ya kawaida ile ile, haijazidishwa bei, sema labda kuna bei kubwa na nini, hapana. Hilo wasiwe na wasiwasi nalo, ni bei za kawaida, bei za kiwa Tanzania. Kwa hiyo tunakaribisha wafanya ndugu zetu wote waje kununua biashara hapa, wasiwe na wasiwasi, shughuli zinaendelea kama kawaida.
Na wateja kwa sasa hivi kwa kuwa hali ya hewa ndio inatulia, kwa hiyo wateja na imani kabisa kwamba watakuja ili kujipatia bidhaa.
Aidha, wafanyabiashara hao wameiomba serikali kusimamia changamoto zinazowakumba katika kipindi hiki, ikiwemo kushindwa kusafirisha bidhaa zao kwa wakati, kurejesha mikopo na kudondoka kwa mitaji kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao bidhaa zao zimeharibika kutokana na kufunga biashara zao kutokana na machafuko yaliyotokea kwa siku chache zilizopita.
Wengine wakawa wamefunga bidhaa masokoni kwa muda wa siku 5 zote, na hizi ni bidhaa za kuoza. Baada ya kuja kurudi sokoni zimeoza, wengine walikuwa na mikopo, kwa hiyo bidhaa zilizooza inabidi atupe, aanze kutafuta tena upya bidhaa ili arudi kwenye biashara. Na hii ni swala ambalo litachukua muda, kwa sababu ukishaua mtaji si rahisi kuupata kama vile ulikuwa unatafuta. Hilo ndio changamoto kubwa, kwa sababu mitaji wengi imekufa. Kama mtu ulifungia nyanya kwa muda wa siku 5, huwezi kujikuta bidhaa zote ambazo ukiweka nani mezani ni zile bidhaa kavu tu ambazo unaweza kubahatika kuweza kukuta, lakini bidhaa za kuoza kwa kweli zimeoza, makabichi, michicha, nini. Kwa hiyo mtu tumerudi na kuja kuanza maisha upya kwa ujumla.
Ujio wa wateja wa zamani na kwa sasa, kwa sababu katika masoko yetu wateja wetu huwa tunawafahamu na wateja wengi wameingia hofu. Kwa hiyo ni wachache na wengi wanaokuja unakuta sio wale wa kila siku. Kwa hiyo tunapenda kuwaambia wateja wetu hali iko salama, wale je waje wanunue bidhaa kama zamani.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema malori yote yaliyobeba vyakula na kuzuiliwa kuingia jijini Dar es Salaam kutokana na tishio la kiusalama lililokuwepo yanaendelea kuingia jijini kwa utaratibu maalumu.
Malori mengi ambayo yalikuwa yamebeba vyakula yalizuiliwa mikoani, Morogoro, Iringa, Bagamoyo. Kwa sasa, kwa sababu hali imekusha tengamaa na hali inaendelea zaidi kutengamaa, malori manake yanaanza kuingia ndani, lakini bado kwa utaratibu maalum. Na kwa mantikio kama mnavyoelewa ni kwamba Dar es Salaam bado hatuna tatizo la chakula. Nadhani hili mlielewe vizuri. Hatuna tatizo kabisa la chakula kabisa. Tatizo kubwa lilikuwa tu kwamba watu wapo ndani, chakula kipo nje. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Sasa kama mnavyojua kwamba hali sio kwamba inaweza karudi ghafla tu kwamba leo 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 tayari magari yameingia. Dar es Salaam hatuna mashamba.
Tukitaji nyanya lazima itoke mkoani, au tukitaja mahindi yatatoka mkoani, tukisema ng'ombe zinatoka mkoani. Kwa no way kwamba ng'ombe siku moja inakuwa imeshafika Dar es Salaam. Ni hali ambayo itakuwa inatengamaa mdogo mdogo, lakini mwisho hali inakuwa imetengamaa kabisa.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam, na sasa tuelekee mkoani Songwe ambapo serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoani Songwe imejipanga kukabiliana na changamoto za miundombinu ya barabara kuelekea msimu za mvua na masika kwa lengo la kuboresha mawasiliano na kurahisisha usafiri kwa wananchi wa mkoa huo.
Akizungumza na vyombo vya habari katika ofisi za wakala hiyo, meneja wa TANROADS mkoani hapo Engineer Suleiman Bishanga amesema serikali inaendelea na uboreshaji wa madaraja na barabara mbalimbali zinazounganisha mkoa huo na mikoa mingine pamoja na nchi jirani, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 15 zimetumika katika uboreshaji wa daraja la Kabarisi na barabara ya Ndembo Ngana, ikiwa ni juhudi za kuondoa changamoto ya usafiri na kuinua uchumi wa wananchi mkoani hapo.
Na kulikuwa na daraja pia linaitwa Kabalisi, na daraja lile linajengwa na mkandarasi mzawa ambaye anaitwa Jasco Company Limited. Daraja lile liko kwenye asilimia kama 60 kwenda 70. Kwa hatua ambazo tulizonazo kama wasimamizi huku mkoani, tuna uhakika kufika katikati ya mwezi wa 11 tutakuwa zaidi ya asilimia 90, kwa sababu amebaki na sehemu chache za kuinua na kupandisha yale madaraja tuweze kumaliza ile kazi. Daraja hilo pia na lenyewe limejengwa kwa zaidi ya bilioni 7 karibu nukta 6, na wakandarasi wote wako site na wanaendelea na kazi vizuri. Barabara nyingine iliyopata changamoto kwa mkoa wetu wa Songwe ni ile barabara ya kutoka Ndembo kwenda Ngana. Ngana inaenda kutuunganisha na wenzetu wa mkoa wa Mbeya, lakini inaunganisha na nchi jirani ya Malawi kwenye mpaka wa Kasumulu. Ile eneo lilikuwa ni la milima na lenyewe mvua ziliweza kuporomoa ile milima na kuziba barabara. Mheshimiwa Rais akatoa fedha ambazo ni zaidi ya bilioni 8 ziko kule kwa ajili ya kutoa changamoto ambayo ilikuwa inawapata wananchi kwa maana ya kuweza kuvuka kutoka wilaya ya Ileje kwenda mkoa jirani wa Mbeya, lakini kwenda mpaka nchi ya Malawi kwenye mpaka wetu wa Kasumulu. Mkandarasi yule naye ni mzawa, anaitwa Mbuya Contractors, na asilimia ya mradi ule uko kwenye asilimia 85. Sasa hivi sasa anajenga zile barabara za zege ambazo kimsingi zile barabara zitaweza sasa kuondoa changamoto iliyokuwepo, lakini na yale magema ambayo yalikuwa yanadondoka baada ya kuwa yamekatwa, tuna imani ile changamoto kwa wananchi imetoka, na sasa uchumi wa nchi kwa maana ya wananchi wa chini na wa juu wote wataweza kuinuka kisawasawa, lakini ile kusafirisha mazao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kufupisha ule mwendo wa safari imekuwa ni nusura kwetu.
Aidha, Bishanga ameeleza kuwa mipango mingine iliyopo ni kuboresha barabara ya Kamsamba Mloo, ambapo mpaka sasa tayari mkandarasi yuko katika hatua za mwisho za kutekeleza mradi huo kwa kufuata utaratibu wa mkataba, ikiwa ni mwendelezo wa juhudi za serikali katika kutatua changamoto ya miundombinu mkoani hapo.
Mipango mingine ambayo unaweza ukaiona ni kwenye hii barabara yetu ya Mloo kwenda Kamsamba. Sehemu mbalimbali zinatekelezwa kwa maana ya kuweka madaraja makubwa mazuri ambayo yanaendana na design ambayo ipo, lakini na muendelezo wa kuanza kujenga hiyo barabara kiwango cha lami ambako tumeanzia utekelezaji utaanza Mloo kuelekea Kamsamba, zaidi ya kilomita 5 zitaanza kujengwa na kutokea Kamsamba kuja zaidi ya kilomita 5. Lakini hii ni kwa maana ni mwendelezo ambao unaendelea. Mkandarasi yuko hatua za mwisho kwa maana ya kumobilize mitambo ili aweze kuja eneo la kazi. Tunafahamu umuhimu wa ile barabara na serikali imeweka jicho kubwa kuhakikisha tuifanye iweze kupitika kwa ufasaha zaidi, lakini iweze kutengenezwa kiwango cha lami. Wananchi ni mashuhuda, barabara ile miaka ya nyuma ilikuwa inatembea, ukitoka Mloo kuja kufika Kamsamba lazima utumie masaa 10 mpaka 12, lakini kwa sasa hivi tunatumia masaa 3. Hii inamaanisha kwamba sasa ile barabara imeboreshwa, angalau sasa wale wasafirishaji wanaweza kwenda kwenye spidi ya 80, 60 mpaka 80. Kwa maana unaweza kutumia zile kilomita 130 kwa masaa 3 ukaweza kufika huko.
Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, Nicholas Ndabila, Upendo TV.
Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Songwe, na sasa turejee mkoani Morogoro ambapo wainjilisti wa Dayosisi ya Morogoro wametakiwa kufanya kazi zenye matokeo katika maeneo yao ya huduma ili kujenga kanisa na kuweza kutathmini matokeo ya huduma zao kwa ufanisi zaidi. Hayo yameelezwa na Askofu Mteule wa Dayosisi ya Morogoro Dr. George Pindua wakati akizungumza na wainjilisti 154 kutoka katika dayosisi hiyo waliokuwa wakishiriki semina elekezi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kujitegemea kimwili na kiroho.
Lakini zina matokeo. Tunahitaji matokeo kwamba nimeingia ofisini Jumatatu, nilichofanya ni hiki, kimetokea hiki. Tunachotaka kukiona kwako kilichotokea. Sasa mwinjilisti umepangwa kwenye mtaa, sawa? Kwenye mtaa. Mwinjilisti ni mtu wa kutangaza habari njema, si ndio? Hivi kwa mwaka ni wangapi wamekuja kwa Yesu kupitia utumishi wako? Kwa mwaka, unapomaliza mwaka utaonyesha nini kwa Mungu kwamba mimi huyu ndio niliyomleta kwa Yesu? Huo kama huna cha kuonyesha, maanake utumishi wako ni nini? Ni shida. Ofisi ya mwinjilisti, ofisi ya mwinjilisti ni ofisi ambayo ukiingia tu lazima uwe na matokeo ya kufanya.
Msaidizi wa askofu mteule Dean Peter Makala akielezea kuhusu dhumuni la semina hiyo amesema mafunzo hayo yamelenga kuwawezesha wainjilisti kutambua wajibu wao katika kueneza Injili kwa matendo yanayoleta mabadiliko chanya katika jamii wanazohudumia.
Na lengo kubwa la semina hii ya wainjilisti wote kutoka kwenye mitaa mbalimbali, majimbo mbalimbali, ni kuwaweka pamoja ili kuwapa semina elekezi juu ya kujitegemea kimwili na hata kiroho pia. Lakini mambo ya msingi ambayo yatafundishwa, kwanza ni swala la kuwa waaminifu katika mali, kuwa waaminifu katika mambo yote. Na hii ndio tunu ya kanisa, uaminifu katika kila jambo. Lakini pamoja na hayo watafundishwa pia ujasiriamali, waweze kujitegemea pamoja na kupeleka Injili, pamoja na kupeleka habari njema za Yesu Kristo, lakini pia wafanye ujasiriamali ambao utawawezesha kupata kipato na kuishi maisha mazuri.
Mwinjilisti Gladness Anaeli kutoka ushirika wa Kihonda, mtaa wa Forest, amesema semina hiyo imewapa moyo na nguvu mpya katika kutekeleza wito wao wa kuhudumia jamii kwa bidii na upendo. Huku mwinjilisti Ombeni Emanueli, huyu anatokea jimbo la Chalinze, akisema semina hiyo imekuwa chachu ya kujengea ari na kujitegemea na kufanya kazi kwa umoja na kulijenga kanisa la Mungu. Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya uinjilisti na watumishi wa Mungu kutoka mkoani Morogoro, na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo mamlaka za udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli kwa Tanzania bara zitakazotumika kuanzia leo Novemba 5, 2025, ambapo katika bandari ya Dar es Salaam petroli itauzwa kwa shilingi 2752 kwa lita, Tanga shilingi 2813 na Mtwara ni shilingi 2844 kwa bei ya rejareja. Kwa upande wa diesel katika bandari ya Dar es Salaam bei itakuwa shilingi 2704, Tanga ni shilingi 2766 na Mtwara ni shilingi 2797 kwa lita. Katika baadhi ya mikoa ndani, Dodoma petroli itauzwa shilingi 2831 na dizeli shilingi 2783 kwa lita, wakati Arusha petroli itauzwa kwa shilingi 2861 na dizeli shilingi 2814 kwa lita. Mkoani Mwanza petroli itauzwa shilingi 2937 na dizeli shilingi 2890. Huku Mbeya petroli ikipangwa kuuzwa kwa shilingi 2884 lakini dizeli ni 2837 kwa lita. EWURA imewakumbusha wafanyabiashara wote wa bidhaa za mafuta kuuza kwa bei zinazotangazwa, ikionya kuwa yeyote atakayekiuka agizo hilo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Pia mamlaka hiyo imeagiza vituo vyote vya mafuta kuchapisha bei za bidhaa katika mabango yanayoonekana wazi, ikionyesha bei halisi, punguzo au vivutio vya kibiashara vinavyotolewa ili wateja waweze kuchagua vituo vitakavyotoa huduma kwa bei nafuu zaidi katika kuimarisha ushindani. Aidha, EWURA imekumbusha kuwa kuuza mafuta bila kuweka mabango ya bei ni kosa kisheria na kituo chochote kitakachobainika kufanya hivyo kitapewa adhabu kali kwa mujibu wa kanuni. Naam, hiyo ni taarifa kutoka EWURA.
Na sasa tukisalia jijini Dodoma ambapo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemwapisha Hamza Johari kuwa mwanasheria mkuu wa serikali.
Uapisho huo umefanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali. Hamza Johari aliteuliwa na Rais Samia kushika wadhifa huo Novemba 3 mwaka huu.
Mimi Hamza Saidi Johari naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamza Saidi Johari naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hamza Saidi Johari naapa kwamba katika kazi yangu ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kabla ya kuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali ndiye mshauri mkuu wa serikali katika masuala yote ya sheria na atakuwa mjumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama kati ya wajumbe 6. Aliyeongoza uapisho huo ni Jaji Mkuu George Masaju.
Naam, mtazamaji, na huo ni mwisho wa habari za kitaifa. Tutapata mapumziko mafupi, baadaye tutaungana na mwenzangu Gerard Leonard kwa upande wa habari za kimataifa.